Na leo tunajifunza Learn the Success Laws of Attraction. Jifunze sheria ya kuyavutia mafanikio na hasa mafanikio yako ya kifedha. Nitakupa opening story, nayo inasema hivi. Katika kila maisha ambayo tunakuwa tunaishi, tunaweza kuona nishati ambayo watoto wanakuwa nayo na hata sisi nishati ambayo tulikuwa nayo. Ziko siku ambazo ulikuwa ukiahidiwa kuambiwa kwamba bwana, kesho unaenda safari, bwana, kesho kuna shughuli unaenda sehemu, bwana, kesho shule imefunguliwa unavaa nguo mpya. Tulikuwa tuna hamasa kubwa sana. Ile hamasa ndiyo ilitufanya tukawa tuna shauku ya kukosa usingizi, tulikuwa tunashindwa kulala. Kwa hiyo unakuta unapambana kutokuupata usingizi ili usije ukaikosa hamasa ya kesho, na huyo ndio mtoto. Na hiyo ndio asili ya mwanadamu kuwa na tashwishi, kuwa na shauku. Sasa ile shauku ambayo ulikuwa nayo katika utoto, zile siku za sikukuu ulipokuwa ukinunuliwa nguo mpya, vile ulivyokuwa unakuwa, hem, jiulize ile hamasa ambayo ulikuwa nayo imeisha muda gani? Siku hizi una hamasa kama hiyo kweli? Au unaamka tu kwa sababu ndio siku zimekutaka wewe uamke, asubuhi imekutaka wewe uamke, basi tunaikosa ile hamasa. Na hiyo hamasa ndiyo inayoweza kufanya mabadiliko na maendeleo yote katika maisha yako. Kwa hiyo huu ni wakati sasa wa kuanza kuyavuta mafanikio kwa sheria ya kuanza kuwa na hamasa kama ya mtoto. Na hii wenyewe wataalam katika lugha na mafanikio wanasema childish curiosity. Anza kuwa na tashwishi kama ya mtoto jinsi anavyotamani vitu viweze kutokea. Kuna muda tunaziua siku zetu wenyewe jinsi tunavyoamka tu asubuhi. Unakuta mtu ameamka asubuhi anajinyoosha. Ah, nimechoka kweli. Unaamka tu asubuhi, Mungu amekupa nafasi ya kupumua katika siku ya pili, unajinyoosha unasema umechoka kweli. Maana yake unaua ile energy ya kuyataka mafanikio wakati tu umeamka. Umeshaiharibu siku, umeshaiua siku. Unaamka tu, unachukua simu yako, unawasha data, unaanza kuhangaika na taarifa ambazo hazina maana kwako, taarifa za udaku, taarifa za umbea. Unachafua akili yako. Unaamka, unaanza kuangalia vitu ambavyo havina msingi na maisha yako. Mwisho wa siku unakuwa umeiua ile curiosity. Unaona vitu ambavyo vinaua hamasa yako mapema asubuhi. Kwa hiyo siku umeshaimaliza na siku ndo umeshaiua. Kwa hiyo hii opening story nakukupa tu uweze kuona kwamba sheria ya kwanza ya kuyavuta mafanikio ni nini? Childish curiosity. Be curious. Kuwa na ile tashwishi ya kuhamasika. Na hii inaenda kufungua mstari au inaenda kufungua nguzo ambayo hii ni energy of enthusiasm. Ukikosa energy of enthusiasm hauwezi kuattract mafanikio. Sasa yanakujaje mafanikio wakati hujayatamani aje? Yanakujaje sasa? Ndio maana unaweza kuona kuna watu wanaishi katika lifestyle fulani inawapelekea mpaka wanafia katika hiyo lifestyle fulani kwa sababu tu walikosa ile childish curiosity. Unakuja kuona mtu pengine anapoanza kazi baada ya kuajiriwa, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, anavaa tai inapendeza, anavaa shati limenyooka. Kadri siku zinavyokwenda, tai inaanza kukaa upande, shati linaanza kuwa na makunjo. Kwa nini? Kwa sababu anaikosa ile curiosity. Anakuwa yuko katika structure ya lifestyle fulani ambayo inaenda mpaka inafika mahali inamboa. Ni kuamka kazini, nyumbani, kuamka kazini, nyumbani kwa miaka 40. Halioni jua kwa miaka 40, haoni mwangaza wa nje. Changamoto zinaanza kutokea nyingi sana. Changamoto ya kwanza, anaanza kuwa na financial literacy. Kwa miaka 40 mtu ameikosa ile curiosity ya kuona kwamba anaweza akatengeneza kipato cha ziada. Unafikiri akishamaliza hiyo miaka yake 40 katika hiyo shughuli ama hiyo ajira na akapewa milioni zake 100, wewe unafikiri zitakaa? Haziwezi kukaa. Kwa nini? Kwa sababu ameikosa curiosity ya kuyataka mafanikio. Mafanikio yanavutiwa, hayatafutwi. Na ndio maana wataalamu wanasema if you have a system you'll be successful without goals. Ukiwa una mfumo unaweza ukafanikiwa pasina kuwa hata na malengo. Mfumo maana yake ni kujua unaenda wapi na kujua njia gani unaipita. Malengo ni kujua mwisho unapotaka kwenda. Sasa ukiwa una njia na ukijua unapotaka kwenda, kipi kitakufanya ufike? Ni njia. Unaweza ukajua unapotaka kwenda lakini hujui njia gani.
You will never be successful. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika sheria ya mafanikio, childish curiosity. Anza kuwa ni mtu unayevutia mafanikio katika hamasa yako kama mtoto jinsi anavyokuwa anavutia mafanikio. Mtoto utakuta limepita gari au kaona ndege inapaa, unasikia ndege yangu ile. Ameona kitu kimependeza au kitu kina namba namba zinazofanana. Hii michezo tuliicheza sana tulipokuwa wadogo. Na ile namba 77 namba yangu, namba 22 namba yangu. Jiulize, hiyo hamasa kwako imekufa lini? Watu unaokaa nao karibu ndio wanaoongoza kwa kuua hamasa yako. Kila ukisema nahitaji kitu fulani, nataka nifanye maendeleo fulani, wanakuangalia, alafu unasikia wa kufanya kitu hicho utakuwa wewe bwana. Wewe ni wa hapa tu. Eh? Yaani unakufa kabisa. Curiosity yako inaondoka kabisa. Sasa unafanikiwaje ndugu yangu kama huna hata hamasa ya kuyavuta mafanikio yaje kwako? You'll never be successful. Kwa hiyo sheria ya kwanza ya kuyavuta mafanikio, be curious. Anza kuwa na tashwishi ya kuhamasika. Kipengele A kinasema hivi: learning, don't be lazy in learning. Jifundishe na usiwe mtu ambaye ni mvivu na mzembe katika kufanya nini? Katika kujifunza. Na kipengele hichi kinasema Roman 1, learning is the beginning of wealthy and learning is the beginning of healthy and learning is the beginning of every adventure for success in your life. Kujifunza ndio mwanzo wa kuwa na utajiri. Kujifunza ndio mwanzo wa kuwa na afya njema. Kujifunza ndio mwanzo wa safari yoyote ya mafanikio unayotaka katika maisha yako. Hebu niambie, unaweza vipi kuwa na utajiri kama haujajifunza kwamba mfumo ndio unaweza kukufanya ukawa tajiri? You'll never be successful. Kwa nini? Kwa sababu hausomi. Sessions kama hizi zinatoka free, ambazo one to one session mtu anapotaka kupata free, anapotaka kupata consultation kama hii one to one, 1 hour, zaidi ya 200,000 ambayo mimi namchaji mtu zaidi ya 200,000, lakini mtu anapata free online consultation session kama hii ambayo technically inaenda kubuild psychology ya success, psychology yako ya mafanikio. Tunaangalia data nyingi sana. Wataalamu wanasema kwa siku mtu anayeangalia, anayetumia simu yake ya mkononi ndani ya lisali moja ana uwezo wa kumeza GB 13 za takataka ambazo hazina kazi katika ubongo wake, na hizi zote zinaenda kukaa katika sehemu ya ubongo inaitwa subconscious mind, sehemu ambayo ndio inanasa maarifa na inanasa vitu ambavyo unatakiwa uvipate ili uweze kufanikiwa. Sasa yamejaa makorokoro ya GB 13. What do you say there? You don't learn. Unakuta mtu kila anapotaka kujifunza kufanikiwa hawezi, kwa sababu ana data za vitu ambavyo havihitajiki katika akili yake, lakini ndivyo anavyovitunza. Learning is the beginning of healthy. Kujifunza ndio mwanzo wa kuwa na afya bora. Kwa mfano kwenye wellness consultation na consult watu zaidi ya watano, zaidi ya 10 kwa siku, and what is coming in the ground, nini kinachokuja pale katika surface ya chini? Hawa watu wengi hawana ushauri wa namna ya kula vizuri na namna ya kupanga majukumu yao ya kimaisha na kazi. They are suffer from it. Mtu ambaye hana mpangilio mzuri wa maisha yake ya chakula na maisha yake ya kazi, takwimu zinaonyesha miaka 5 mpaka 10 mbele lazima atapata shida za afya, na shida ya kwanza ni matatizo ya moyo, na ndio the most leading death cause in the world. Kulingana na takwimu za WHO wanaonyesha kuwa changamoto inayosababisha watu kufa zaidi duniani ni changamoto ya nini? Changamoto ya matatizo ya moyo. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu kakosa lifestyle plan, kakosa work plan, anashindwa kubalance baina ya maisha na kazi. Mwisho wa siku anakufa na changamoto ya afya mapema zaidi. Na hatari kubwa ni kuwa watu wengi wanakufa kati ya miaka 50 mpaka miaka 61. Hapo ndio watu wanakufa wengi zaidi, wengi zaidi. Lakini kwa sasa hivi kutokana na watu kutokuwa na learning katika upande wa wellness, wa afya, watu wanakufa, vijana wanakufa wengi zaidi wakiwa na miaka 20, 25. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa ushauri maalum wa kiafya ambao utakaowafanya waweze kuacha vitu fulani kuvitumia kwenye maisha yao. Watu wanatumia vitu ambavyo havina mahitaji navyo, hawana mahitaji navyo. Mtu anaingiza toxins katika mwili wake, ana overuse matumizi ya energy, ana overuse matumizi ya soda, ana overuse matumizi ya vitu ambavyo havina element hata moja ya kimatunda ndani yake. Mtu anakunywa chemicals ndani ya miaka 10, miaka 5, Shida ya figo, shida ya ini na shida zingine. Kwa hiyo learning is the beginning of wealthy and learning is the beginning of healthy and learning is the beginning of every journey in your success. Lazima ujifunze. Kipengele B kinasema, are you really investing to be at the top? Hivi kweli wewe unajifunza kuwa katika kilele cha mafanikio? Na hapa mimi nitakupa mfano mdogo tu wa sheria inayoitwa do or die spirit. Kuna muda maisha yanatupiga, sawa? If you can't lose everything, you can't get everything. Kama hauwezi kupoteza chochote kwenye maisha yako, hautaweza kupata kitu chochote kwenye maisha yako. There's a time kuna vitu inabidi uvilose. Unaweza ukawa huko kwenye mahusiano ambayo yanakufanya wewe uwe katika toxics, uwe katika sumu, mahusiano ambayo hayana balance ya healthy katika upande wa moyo. Wewe unatoa sana, wewe unapenda sana, lakini hupendwi. Wewe una support sana, lakini husapotiwi. Sasa unang'ang'ania nini? Na unataka kuwa at the top katika upande wako wa maendeleo. Ondoka hapo, usilazimishe. Don't force it, you will kill yourself. Kwa hiyo upande huu usipende kulazimisha vitu ambavyo hauna uwezo wa kukaa navyo, kuvimaintain. Hivi vitu vitakuzuia, vitakuwa ndio grip, vitakuwa ndio tope ambalo linakunasisha usiweze kufika at the top. Lazima uapply do or die spirit. Bana, kama sio changu basi kwa nini kiniue? Basi sio lazima, kwa nini lazima? Kwa hiyo kinyume, kama hautafanya hivyo, nini kitakachotokea? Utajikuta wewe ni mtu ambaye unatumika zaidi katika maeneo ya watu, alafu huna thamani. Kwa nini? Kwa sababu huna do or die spirit. Katika sheria ya do or die spirit inasema hivi: I have put my life on top of the mountain. You will either see me waving on the top or dead over the side, but I will never come back. Hii ndio at the top theory. Nimeshaweka maisha yangu katika rehani ya kilele cha mlima. Aidha utanikuta niko juu na punga mkono wangu au nimekufa pale pembeni, lakini sitaweza kurudi nyuma kamwe. Na hii ndiyo inatugharimu sana sisi wanaume. Kwa takwimu, wanaume wanakufa miaka 20 kabla ya wanawake zao. Kwa takwimu, angalia mfano kwa Tanzania, serikali yetu, angalia viongozi waliotangulia, waangalie wake zao wapo hawapo. Naona jibu wapo. Miaka mingapi tokea wametangulia na wao wake zao wapo? You can see it. Kwa hiyo ni kweli kuwa wanaume tunakufa mapema kabla ya wanawake. Kwa nini? Kwa sababu tuna take over zaidi sheria ya do or die spirit. Tuna sacrifice 120%. Tunajiweka juu pale katika hatari. Sasa at the top theory, hapa nataka kuphrase kitu, nataka nikuonyeshe kitu fulani, na hii ni nafasi kwa mwanamke, kwa wewe dada, kwa wewe mama, kwa wewe mwanamama ambaye unataka kuyajenga maisha yako ya kesho. Sawa, unaweza ukawa hujaolewa, sawa, mimi sina baya katika hilo. Unaweza ukawa pia umeolewa, sawa, that's okay. Lakini hivi unajua kuwa takwimu zinaonyesha hivyo kwamba wanaume wanakufa mapema kabla ya wanawake? Je, umejiandaa katika hilo? Have you prepared for that? Au unasubiri muda litokee alafu ndio uanze kuhangaika? Never thinking so, we call you naive. Kuto kufikiria zaidi ya hapo katika alama kuona movement za maisha yako, movement ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano, tunakuita wewe ni nani? Mpagazi. Do you know who is mpagazi? Mpagazi ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu kashamletea ishara ya watu, akamuonyesha season zote anazotakiwa kuziona katika maisha yake, alafu hachukui hatua ya kufanya hatua. Huyu anaitwa mpagazi. Ukiikosa neema ya Mwenyezi Mungu, kinyume chake unapata laana. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekuonyesha ishara zote na amekuonyesha vitu vyote unavyotakiwa kuvifanya katika maisha yako, leo umebahatika, Mwenyezi Mungu amekuchagua. Mimi siongei na watu kama Mwenyezi Mungu hajachagua kuongea nao katika siku hiyo, siongei nao, nafanya maombi, siwezi kuongea na wewe. Ipo mahali ulifanya maombi na ukamuomba Mwenyezi Mungu aweze kubadilisha siku yako katika namna pekee, na leo ukabahatika kuwa katika station hii. Ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu anakupa ishara, jambo lako lile unaloliwaza hapa linapata utatuzi. Chukua hatua. Huchukui hatua, nini kinachotokea? Baada ya kupata neema unapata nini? Laana. Is the inverse wise of it. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye Unayaona maisha jinsi yalivyo. At the top theory, eh? Are you really investing to be at the top? Wewe kweli unawekeza kuwa katika juu, eneo la juu la maisha yako, eneo la juu la maisha zaidi ni kuwa na uhuru wa kifedha. That is the only top of it. Uhuru wa kifedha maana yake unakupa uhuru wa muda. Una uwezo wa kwenda popote na una uwezo wa kufanya lolote unalolitaka kwa sababu una uhuru wa kifedha. Na hapa kuna statement kubwa sana at the top theory inasema getting bigger than your problem, kuwa mkubwa kuliko matatizo. Kabla hujapata shida ya mguu, kabla hujapata shida ya kununua sukari, kabla ya kupata shida ya kununua mafuta ya kula, kabla ya kupata shida ya kununua vitu vingine katika mahitaji yako ya kimaisha, anza kuwa na pesa au kuwa na uhuru wa fedha ambayo itakufanya ununue hivyo vitu kabla hujavihitaji. Hiyo ndio uhuru wa kifedha. Kuna muda sasa hivi inawezekana kuna changamoto Mungu ameiandaa uipate miaka 5 inayokuja, lakini kwa kuwa sasa hivi unafanya kazi unaingiza 800,000 milioni, unasema safi, unapata pesa nyingi. Kumbe kuna changamoto inayokuja mwaka 2030 pale ambayo itakuhitaji wewe uweze kutoa milioni 50. Nini kitatokea? Sasa tunajiandaa katika wakati unaokuja, na hao ndio watu wenye mafanikio, wanaangalia kesho, sio leo. Hatuishi katika maisha kwa ajili ya pesa ya kula. Pesa ya kula ipo, riziki ameshaipanga Mwenyezi Mungu, lazima utaipata na hakuna atakayezuia. Kwa hiyo pesa ya kula sio matatizo kwa binadamu. Changamoto inayokuja hapo ni nini? Changamoto inayokuja hapo sio wewe kupata pesa ya nini? Pesa ya kula. Changamoto inayokuja hapo ni wewe kuweza kupata pesa ya kufanya maendeleo, na hiyo pesa ndiyo tunayoiita animosity, baraka, neema na pesa, ndiyo hiyo. Sasa kama hauinvest kuwa at the top kwa kuziona nyakati ambazo Mungu anakuonyesha kabla hazijakutokea, wewe unafikiri kinakutokea nini? You will be at the bottom, utakuwa chini. Ndio maana gap ya wenye mafanikio na gap ya wasiokuwa na mafanikio inakuwa nini? Ni kubwa, kwa sababu wanaofanikiwa wameamua kuwa at the top, wasiofanikiwa wameamua kuwa at the bottom. Wao kazi yao ni prolonged stupid argument, ni kuwa na mabishano ya kipumbavu ambayo hayana maana ndani yake. Hao ndio watu wasiofanikiwa, muda wote wanalaumu serikali. Hata mambo yakienda vibaya katika kujisaidia, utasikia hii serikali. Sasa serikali inafanya nini chooni kwako ambapo umeweka ndala zilizotoboka? Serikali inafanya nini chooni kwako? What does it do serikali? Hao ndio watu ambao, those are the stupid people who will never be successful in their life. They live in the bottom. Muda wote wanategemea watu wawapush push ili waweze kufanikiwa, wanategemea push. Sio watu ambao wanaweza wakaamka asubuhi, sio. They are naysayers. Wao ni wataalamu wa kuongea, they talk too much. Mkipanga appointment mkutane saa 2, hautawaona, you will never see them. Wanakupa tu excuse, ah bana, nilichelewa, nilikuwa napita, bahati mbaya shati likadondokewa na maji ya mvua nikashindwa kutoka. Bahati mbaya nilikuwa napita soksi yangu ikanasa kwenye mlango nikachelewa. Bahati mbaya nilikuwa napita nikajikuta tu nimeteleza, nimepata usingizi kitandani, nikadondoka, nikalala, nikashindwa kuja. Those are those stupid peoples. Wanaongea sana, na hao watu ndio wanaokufanya sasa uwe at the bottom. Kwa hiyo sheria ya are you really investing at the top, anza kuwaacha watu ambao hawana msingi na maisha yako sasa hivi, waweke pembeni na usiangalie nyuma. Hawa watu ukianza kusikia wanakwambia hivi, hii siri nakwambia, siku hizi mbona huonekani, siku hizi mbona hatukuoni sana? Ukisikia company inakwambia hivyo, stay away from that company, that is a toxic company. Hiyo ni company mbaya sana ambayo itakufanya uweze kuwa maskini kwenye maisha. Ondoka haraka kwenye hiyo company. Kaa kwenye company ambayo ina invest kwenda at the top, ambayo inasema hivi, siku hizi unafanya nini ndugu yangu? Mbona hatukuoni sana katika maeneo fulani? Nini unachokifanya? Pengine tunaweza tukashirikishana. Kaa na hiyo company kwa sababu hao ni watu ambao wana attract success, wanavutia mafanikio. They don't seek for your presence, they seek for your absence. Wanataka kujua unapokuwa haupo uko wapi, sio kwa nini haupo. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo ni sheria ya kwanza ya kuinvest at the top. Tunakwenda kipengele C kinasema hivi, focus on improving. Ndugu yangu, katika maisha you will either improve or you will either not improve. Ni either uweze kupata maendeleo kwa kukua ama usipate maendeleo kwa kurudi nyuma. Sasa Wewe unataka maendeleo, mbona hutaki kufocus kwenye kukua? Hutaki kuingia kwenye mentorship, hutaki kuhudhuria trainings kama hizi, hutaki kufikiria jinsi gani maisha yako ya kesho yanaweza kuwa. Life is all about inventing. Maisha yako katika namna ambayo wewe kila siku unayapanga panga, unapanga panga, yani unapanga. Ikiwa itatokea siku hautakuwa na mipango ya kupanga, ndugu yangu, ujue umeshaanza kufa kisaikolojia na umeshaanza kufa kimaendeleo. You will never be successful. All successful people kila siku wanapanga maisha yao. Sawa. Hapa kuna kitu ambacho nitakwambia katika focusing on improving, kinasema hivi: your thinking and your decision making ability, namna unavyofikiria na namna unavyofanya maamuzi katika kutatua changamoto. Hapo ndio utakapoweza kujua kama una improve au hau improve. Wewe unafikiriaje? Na ukiwa na changamoto unazitatuaje? Sawa. Then tunakwenda katika kipengele D, kinasema the key law of use, sheria ya matumizi. Na hii inasema hivi: something that you don't use you lose it. Chochote usichokitumia unakipoteza. Watu wengi ambao hawajawa na tabia ya kujifunza kuwa na uhuru wa kifedha ni ngumu sana kuweza kufanikiwa. Kwa sababu gani? Hawajatumia sehemu yao ya akili katika kutengeneza uhuru wa kifedha. Ndipo pale mtu anakwenda hajui business culture, hajui sheria ya biashara inasemaje, hajui mifumo ya fedha inasemaje, ameshazoea kuwa katika sehemu moja ya kipato. Nini kinachokuja kutokea? Hajatumia sehemu yake ya akili kufikiria kuwa mjasiriamali, hatoweza kufanikiwa katika upande wa ujasiriamali. Sawa eh? Kwa hiyo the law of use inasema hivi, you are thinking and decision making. No, the law of use inasema hivi, something that you don't use it, you lose it. Kwa hiyo hapa kuna sheria mbili ambazo natakiwa nikwambie. Ya kwanza ni discovery and ya pili ni capability of influence. Kujijua wewe una uwezo wa kufanya nini na kujijua unaweza ukahamasisha kitu gani kukifanya ndani yako na kufanya na kuambia watu wengine kukifanya. Sawa? Kwa hiyo anza kutumia uwezo wa Mungu aliokupa wa kufanya ufumbuzi wa vitu ambavyo viko ndani yako ili uweze kuyajenga mafanikio unayoyataka. Baada ya hapo, kipengele A, B, C na D kilikuwa kimelenga zaidi katika upande wa psychology. Watu wanaoingia katika training hizi wanapata faida kubwa za aina nne. La kwanza, utapata faida katika upande wa spiritual. Hivi vipindi vitakukumbusha kiimani. Wewe unapaswa kumrudia Mwenyezi Mungu kufanya maombi. Lakini faida ya pili ni financial wellness, kuwa na afya njema katika upande wako wa afya ya kipato. Kipato chako kina afya gani? Kuna watu vipato vyao vinapumulia gesi, anaishi kwa mikopo ya Songesha, anaishi kwa mikopo ya Bustisha. Hiyo ni hatari. Maana yake wewe una bad financial wellness, una afya mbaya ya kipato, unaishi kwa kuweka bendeji za kukopa ili uweze kusurvive. That is not life, my brother and sister, that is not life. Hayo siyo maisha. Kwa hiyo kipengele namba 3 utapata mafunzo ambayo yatakujenga katika eneo ambalo linahusiana na upande wako wa afya ya mwili na afya ya akili. Lakini eneo la nne ambalo utapata faida katika sehemu hii ni mindset shift for success, kuweza kuibadilisha akili yako kuelekea uelekeo wa mafanikio. Hizo ni faida ambazo wewe utazipata kwa kuingia katika kipindi hiki, na ndio faida kubwa zaidi maeneo yote makubwa manne. Ikiwa utatafuta maendeleo na utashindwa kupata mafunzo katika maeneo haya manne, eneo lako la kiimani, eneo lako la kifedha, eneo lako la afya, eneo lako la akili, hakuna maendeleo utakayoyapata, kwa sababu maendeleo yako yote yanategemea na beam, yanategemea na mkunjo wa hivi vitu vyote ambavyo nimevielezea hapo. Baada ya kutoka hapo, tunakwenda kwenye kipengele cha mwisho ambacho kinasema hivi: becoming professional in business. Start doing a platform that is called MLM. Anza kuwa mtaalamu katika kufanya biashara, nayo ni biashara ambayo inaofanywa katika karne ya 21. Nitakufundisha kidogo hapa. Leo utajifunza platform ya biashara ambayo haina stress. Usije ukamiliki biashara ambayo inakupa kisukari. Usije ukamiliki biashara ambayo inakupa wewe pressure. Usije ukamiliki biashara ambayo itakufanya Maisha yako ya familia yawe magumu. Tuna platform ya biashara ambayo maarifa na akili yako ndiyo mtaji namba moja. Kidunia tuna mifumo mikubwa mitatu ya biashara, na mfumo wa kwanza unaitwa traditional business system. Hizi ni biashara za kawaida ambazo wengi huzifanya kwa njia ya kawaida kabisa, kusubiria wateja. Kwa mfano, duka la chakula, saluni, makeup, muuza maji, muuza vitafunwa, dalali na duka lingine. Ni biashara zote ambazo mtu anafanya kwa kutumia ujuzi wake wa kawaida kabisa na mfumo wake kufikia malengo yake na kuyaona mafanikio. Wachache sana huendelea na wengi hushindwa wakikosa maarifa zaidi ya kifedha na kimfumo, yaani system. Kwenye mfumo huu wa biashara utalipa kodi, weka milioni, milioni 2, utaweka mtaji na bidhaa utakazoziweka zina expire date, zikikaribia kuisha unachanganyikiwa, unatengeneza hasara, lakini unasubiria wateja ambao hujawapigia simu ujue watatokea upande gani. Alafu kuna wajamaa wanaitwa panya, wanaishi katika hayo maduka, kazi yao wao ni kukutia hasara tu ya sukari na michele na mambo mengine. Sasa huu ni mfumo wa biashara ambao huwezi kuufanya sasa hivi chini ya milioni 5, 10, huwezi ukapata maendeleo, huwezi. Na ni mfumo ambao utakulazimisha wewe uwe dukani. Kwa hiyo kama utawekeza masaa yako 10 dukani ni masaa 10, hauna uhuru wa kutoka hapo, unafia hapo dukani. Ukiumwa inabidi utafute substitute. Ndugu lawama kama kawaida, kazi yao kunyonya mtaji, wanakutia discipline. Ukiwaweka pale utafurahi. Kwa hiyo huu ni mfumo ambao sio mfumo wa kisasa, huu wa kizamani. Sawa? Mfumo namba 2 unaitwa franchise business. Hizi ni biashara kwa kununua biashara iliyo tayari na kuendelea kufanya mfumo huo kwa mwendelezo. Mfano, kununua uwakala wa mifumo ya kipesa. Wewe unapata wakala namba na kuendelea kufanya biashara, au unaweza kununua kwa mtu na ukaendelea. Lakini pia ni mifumo ya kununua lebo. Kwa mfano unaweza kuona Pizza Hut labda, Mary Brown, let's say labda nini KFC, Nike, brandi. Wewe unaweza kununua brandi kwa milioni 5 ukafungua duka la brandi, unaweza? Haiwezekani. Lakini unaweza ukafungua Tigo Pesa ukaweka eneo la mzunguko afu ukawa na mtaji wa milioni 5, inawezekana? Utakuwa mchuuzi, haiwezekani, inabidi uwe na hela nyingi. Kwa sababu bila hivyo mifumo hii utakapoingia itakupa discipline, hauna hela ya kuzungusha. Kwa hiyo bado mfumo huu kimkakati, huu ni mfumo bado wa kizamani, utakunyosha. Then tunakwenda katika mfumo wa tatu, na hii ni platform inayoitwa multi level marketing business, na huu ni mfumo ambao ni wa network business. Wengi wana misconception, wakisikia network wanaona ni mifumo ya leta mtu upate hela. Sio, usipoteze hizo misconception. Mimi nakuelezea hii mifumo kitaaluma, ni mtaalamu, ni certified multi level marketing coach, nimesomea. Sawa. Tunajifunza vitu katika namna ambazo tunatakiwa tupate weledi kwa watu ambao wanajua wanachokifanya. Ukipata watu ambao ni matapeli wanakupoteza kwa sababu hawaelewi nini wanachokifanya. Focus ya biashara yoyote ni system na sio money oriented. Chochote kitakachokupa mafanikio kipo katika system oriented. Kwani wewe mbona umesoma vidudu, umesoma la kwanza hadi la saba? Kwani ilikuwaje? Kuna ambaye hajasoma hapa la kwanza hadi la saba? Si unaona wote tumesoma? Hiyo ndo maana ya system. Kwa hiyo wewe ruka ruka, ila utasoma hapo. Chumba cha kwanza hadi chumba cha saba utahama. Kwa hiyo wote tutafanana. Tunaelewana? Kwa hiyo mfumo maana yake ni kitu ambacho wewe kwa namna yoyote ukikiingia kitakufanya uweze kufanya nini? Uweze kufanikiwa. Sasa multi level marketing business inasema hivi. Hii ni biashara ya kisasa inagusa msukumo mpya wa maendeleo ya dunia, sayansi na teknolojia. Ni aina ya biashara inayogeuka kuwa mtaji ni fikra zako na akili yako, skills. Kwa kufuata mfumo wa kukupa umiliki wa biashara, yaani business owner, na kuweza kutoa umiliki wa biashara kwa wengine kwa kuwashirikisha fursa na kuunda timu ya watu wenye lengo moja, kusaidiana kwa pamoja kuyafikia malengo na mafanikio ambayo hayana uhuru, hayana ukomo katika kuyapata. Kwa hiyo mfumo huu, badala ya mimi kukaa dukani pale kumsubiri mteja, badala ya mimi kununua lebo, mimi naanza mfumo alafu nampa mtu mwingine mfumo. Very easy. Naweza nikamshirikisha mtu biashara hii akiwa yuko Mombasa, akiwa yuko Kenya, akiwa yuko Lamu, akiwa yuko Dar es Salaam, akiwa yuko Arusha, akiwa yuko Mbeya, akiwa yuko Tarime na akafanya. Kampuni gani tunafanya nayo kazi hapa? Nitakuonyesha hivi punde baada ya kukuelezea nguzo za hii biashara. Sawa.
Nguzo za biashara hii ni vitu vitatu. Ya kwanza ni mindset growth, fikra zinazokuwa. Nguzo ya pili ni skills, maarifa na ujuzi. Na nguzo ya tatu ya biashara hii ni strategies, ni mipango. Sawa, eh? Hizo ndo nguzo tatu za biashara hii. Biashara hii ina tofauti gani na biashara zingine na kwa nini wewe uifanye? Biashara hii inatutoa katika zile pande kubwa nne za kifedha ambayo hiyo inaitwa cash flow quadrant. Cash flow quadrant ina pande kubwa mbili, upande wa kushoto na upande wa kulia. Upande wa kushoto unasema hivi: employment, watu walioajiriwa; self employment, watu waliojiajiri. Na upande wa kulia unasema hivi: business owner and investor, wawekezaji na watu wanaomiliki biashara. Ukianza mfumo huu wa biashara, automatically unatoka kwenye kujiajiri na kuajiriwa, unakwenda katika kumiliki biashara, unakwenda kwenye business own. Kwa hiyo hii ni biashara ambayo tayari ni capital oriented, mtaji tayari upo. Wewe huna haja ya kujitesa kukodi fremu, kujitesa kuwa na mamilioni ya hela. Tayari is a system oriented, ni mfumo, biashara ambayo ina mfumo, upati tabu wewe kuifanya. Sawa. Faida ni gani tunazozipata hapa? Faida unayoipata hapa ni hii. Ukiwa katika upande wa business owner and investor, wewe kazi yako ni hii. Kazi yako wewe unatoa nafasi za watu kumiliki mfumo, lakini pia wewe una uwezo wa kuenjoy muda na fedha zako kwa kutumia mfumo kufanya kazi kwa ajili yako. Lakini upande huu mwingine wa kuajiriwa na kujiajiri, hawa watu siku zote huwa wana pesa ambayo haitoshi na hawana muda na uhuru wa pesa zao. Hawana uhuru na muda wa pesa zao. Kuna matajiri wengi mjini ambao tunaona wana pesa, lakini bado ni wamejiajiri. Hawana uwezo wa kutoka kwenye biashara zao ndani ya miezi 3 na wakakuta faida, watakuta kampuni imefilisika. Ukijiona upo katika sehemu ambayo ukitoka ndani ya miezi 3 biashara yako inakufa, wewe umejiajiri, hujamiliki biashara bado. Anza kujitafuta. Kwa sababu gani? Ukifa hapo sasa hivi, hiyo biashara yako inakufilia mbali hapo hapo. Sawa? Kwa hiyo hichi tunachoeleweshana hapa ni kitu ambacho ni mfumo. Wewe utakapokiingia unaipa nafasi yako familia kurithi mfumo huu, hata ikiwa imetokea umeenda umetangulia mbele ya haki, watoto wako wataendelea kupata hii animosity mpaka mwisho wa dunia. Mfumo uliouanzisha watoto wako wataurithi na wataendelea kupata pesa mpaka mwisho. Lakini hii shughuli yako unayoifanya ambayo iko katika tradition system, sasa hivi hapo ukipata ukiugua ukalala siku miezi 3, biashara yako imekufa, unarudi tena kuwa maskini. Kwa hiyo huu ni msukumo wa biashara wa karne ya 21. Sayansi inasema hivi: mwisho wa zama za viwanda, last of the industrialization age, na sasa ni information age, ni zama za taarifa, kama hapa tunavyopeana taarifa. Kwa hiyo zama za taarifa ndio nini? Ndio hizi ambazo tumezianza. Zama hizi zinasema hivi: no go getter, hakuna kwa anayechukua, but there will only go giver. Hakuna kwa anayetaka kuchukua isipokuwa kutakuwa kuna mfumo wa mtu anayetaka kusaidia. Wewe kuwa bosi wa wewe mwenyewe, huhitaji kuwa na maarifa ya chuo au kidato cha nne, bali ni kuwa msikivu, mdadisi, mwenye kutaka kujifunza na ari ya kufanikiwa. Mfumo huu hautaki wewe umalize chuo wala ujue Kiingereza. Unataka tu wewe mdadisi, uwe msikivu, uwe tayari kujifunza, lakini uwe na ari ya kufanikiwa. Basi, those are the elements that your business need. Haya, najua kuna maswali kadhaa uko nayo, lakini maswali yako yavumilie, yatapata majibu hivi punde tu. Business owner, hapa ni mahali sahihi pa kuanzia kuelekea safari ya mafanikio yako ya kweli ya muda na fedha, yaani uhuru wa kifedha. Utanufaika na ujuzi wa kipekee kuimarika kiuchumi. Leo nakupa fursa ya biashara hii ya multi-level marketing kupitia kampuni ambayo tunafanya nayo kazi iliyoanza mwaka 1994 inayoitwa Bright Future Group, yani BF Suma. Kampuni hii ilianza mwaka 1994 na mwanzilishi wake akiitwa Chen Chak Yuan, ambapo alikuwa na lengo moja tu la kutaka kutengeneza mfumo wa watu kumiliki biashara zao bila kuwa na stress. Kampuni hii imejikita kufanya nini? Imejikita kufanya mambo makubwa matatu. Kwanza, ina produce product, inafanya manufacturing, lakini pia inafanya supplying, maana yake inatengeneza chain ya distribution, kukuwekea mfumo wa kusambaza. Lakini namba tatu, inatoa nafasi kwa watu kuwa personal distributors, watu kuwa na mfumo wao wa kusambaza wenyewe. Kampuni hii imejikita katika kutatua changamoto mbalimbali za kiafya ambazo zitaendelea kuitesa dunia mpaka mwisho wa dunia. Haitatokea siku hata moja dunia ikasema Bwana we, sisi tumegoma kuumwa UTI. That time will never come. Haitatokea dunia ikasema bwana we, hatutaki kuumwa changamoto za magoti na viungo. Haitatokea siku dunia ikasema hapana bwana we, hatutaki kuumwa presha na sukari. Cha ajabu tu ni kwamba nikudokeze, sukari ndio inazidi kuongezeka duniani, sukari, presha inazidi kuongezeka duniani, stroke ndo balaa, tezi dume hatari, kansa ndo usiulize. Kwa hiyo kampuni hii imekuja kutengeneza virutubisho ambavyo vinaendana na kasi ya mabadiliko ya kimaisha, ambapo wewe ukiwa distributor unapata taarifa kupitia mfumo huu na unaweza kutatua changamoto hizo katika jamii na wewe ukajitengenezea pesa, lakini sio pesa mwenyewe, lakini pia inakupa nafasi ya kutengeneza mfumo uweze kuwasaidia na watu wengine kupata mfumo huo. Faida gani utakazozipata kwa kufanya kazi na kampuni hii ya Bright Future? Kwanza kabisa ni lazima uwe umesajiliwa. Mtaji ni mdogo sana, tunaanza kwa gharama ya chini ya 135,000 tu kwenda na package nyingine, sawa. Lakini utapata namba ya uwakala, distributor au distribution ID number. Lakini pia utapata mfumo katika simu yako. Kampuni hii inatutumia mfumo ambao utadownload katika simu yako ya iPhone au simu yako ya Android, ambayo hiyo program inaitwa BF Suma Touch. Wewe utakapomiliki biashara hii, utakapojisajili kwa pesa hiyo ya 135,000 kwa kuanzia au zaidi ya hapo, inategemea na package utakayotaka. Wewe tayari unapewa mfumo, unamiliki sehemu ya hiyo program bure, ambayo inagharimu zaidi ya milioni 10 hiyo program. Hiyo program ni personal auditing, ina mfumo wa kukuchakatilia products zote unazonunua, points zake, faida yake, distribution ya watu utakaowashirikisha kwenye timu yako, renki utakayokuwa umepanda, kama utakuwa umeshinda safari, umeshinda nini, kila kitu inakuonyesha. Faida nyingine ya kujoin katika biashara hii ni wewe kupata faida za rejareja. Utakaposajiliwa kwenye mfumo utapata asilimia 20 ya punguzo ya bidhaa zote ambazo ziko bidhaa zaidi ya bidhaa 50. Kuna bidhaa za tezi dume, mifumo ya mifupa, mifumo ya kinga ya mwili, mifumo ya usafi, kuna mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kuna mfumo wa kupinga uzee. Unajua uzee mwisho Chalinze, kuzeeka ni kutaka. Ukipata virutubisho sahihi uzeeki, DNA yako inakaa imara. Lakini kuna virutubisho kwa ajili ya kusaidia changamoto mbalimbali za afya kwa wakina baba. Sasa hivi imekuwa shida, kesi zimekuwa nyingi makanisani, kesi zimekuwa nyingi katika baraza za misikiti. Kwa nini? Kwa sababu watu hawafikishi wake zao. Changamoto inazidi kusumbua. Lakini tuna virutubisho kwa ajili ya kusaidia changamoto za watoto. Watoto wanasumbua kula, watoto wanasumbua kukua kiakili. Mtoto anamuona anahangaika, anacheza sana, anapiga kelele, kumbe mtoto ana mapungufu ya vitamini K, mtoto ana mapungufu ya calcium, akili haifanyi kazi vizuri. Sawa. Lakini tuna virutubisho kwa ajili ya kusaidia changamoto za moyo, kisukari pamoja na kustroke. Hivi virutubisho vyote unavipata katika distribution line ambayo inakufanya wewe uweze kupata faida za rejareja, upate faida za mwisho wa mwezi, lakini upate faida za timu utakayoijenga. Faida gani zaidi unaipata? Kampuni inakupa nafasi ya wewe kushinda safari. Kama hivi tunavyoongea, kuna washindi 49 ambao wamepata nafasi ya kushinda safari, wako Dubai, wanakaa siku 6 pale, kampuni imelipa kila kitu. Mimi pia nilipata nafasi ya kushinda safari ya Mikumi Rising Star nilipoanza biashara mwaka 2023, nilipelekwa Mikumi mwezi wa 11, nikakaa siku 3, nilikula bata ambayo si ya kawaida. Sawa? Lakini pia kampuni inakupa nafasi ya kushinda gari. Kampuni inakupa nafasi pia ya kushinda nyumba ambayo ina thamani zaidi ya milioni 560. Nini kinachotakiwa wewe uwe nacho kuifanya biashara hii? Uwe na akili timamu tu, na kitu cha pili unatakiwa uwe na ndoto. Wewe njoo na ndoto zako, kampuni itakusaidia kukupa mfumo. Faida gani utakayoipata zaidi? Usimamizi wa mafunzo bure bila kulipia gharama yoyote. Unachotakiwa wewe ni kuwa na akili timamu na kuwa na mtaji tu wa 135,000. Unaweza kuianza biashara hii kwa gharama hiyo ya chini kabisa, kuanza kuijenga kutokea hapo kuelekea kule ambapo inatakiwa. Baada ya kusema hayo, nitakuwa na pause kidogo ya dakika 2 ambayo modulator wangu nafikiri yupo hapa. Atachukua mskani kidogo kusikiliza kama kuna maswali yoyote kabla sijafunga kipindi, alafu nifanye closing remark. Lakini kwa wale ambao wamegusa linki kutokea sehemu tofauti, mimi jina langu ni Mbaraka Mbwambo, ni international networker, lakini pia ni certified speaker, coach and trainer and wellness consultant. Nawasaidia watu kujitengenezea kipato muda wao wa ziada na kuimarisha na kuboresha afya zao.
ili kujilinda na changamoto mbalimbali za kifedha na changamoto mbalimbali za afya ambazo zinaweza zikahatarisha maisha yao ya kimaendeleo kupitia mifumo ambayo naitoa kwenye online session kama hizi, lakini na group yangu ya Business Culture, lakini pia kupitia mafunzo ambayo natoa katika YouTube channel inayoitwa Mbaraka Mbwambo. Ukiandika tu pale YouTube, TikTok, Instagram utaona vyote viko pale vimekuwa attached. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nafikiri tunaweza tukaendelea sasa kwa modulator. Anaweza akashika msukani kidogo nami niweze kusikiliza kama kuna maswali zaidi ya hayo ili tuweze kupeana mwongozo. Karibu sana, usitoke hapo, umechaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa hapa. Si rahisi kufika hapa, lakini mimi naamini kuna kitu umekipata leo ambacho kitaenda kubadilisha maisha yako. Yes, modulator, karibu katika nafasi yako. Elezwa kitu kinachosema surround yourself with the reminder of your dream. Kaa karibu na watu wanaokukumbusha ndoto zako, lakini pia surround yourself with the people who can ask you tough questions. Kaa karibu na watu ambao wanaweza wakakuuliza maswali magumu yatakayokufanya uweze kuyakosa majibu. Swali kama miaka 3 mpaka 5 utakuwa wapi? Utakuwa unaishi wapi? Utakuwa na familia aina gani wewe? Utakuwa una shilingi ngapi kwenye akaunti yako ya benki? Utakuwa unaendesha usafiri gani? Haya ni maswali mazito sana, lakini tusipopata majibu sasa hivi tutafika miaka 5 tukiwa tumechoka sana. Ni bora kuulizana maswali kama haya, kupata akili ya kutafakari, kuitumia mitandao ya kijamii kwa namna positive kuliko kuwa live kuangalia mtu ananengenuka ananenguka ambaye hana maana yoyote katika wakati unaokuja kukupa wewe maendeleo. Hizi ni sehemu live ambazo endapo utakuwa live, maisha yako yanabadilika kuwa live kama sehemu yenyewe ilivyo live. Na hii ndio positive attitude ya kutumia mitandao ya kijamii kwa kuwekeza. You can either use your network through investing or you can either use your network through liability. Unaweza ukafanya uwekezaji katika mtandao kama hivi au ukafanya matumizi katika mtandao. Sawa. Kwa hiyo mimi nitafunga kwa kusema hivi. Kuna misimu ambayo unaweza ukawa unaipitia, ila shika vitu vitatu kwa haraka sana. Kitu cha kwanza, learn and practice immediately. Umepewa platform kama hii, jifunze, alafu chukua maamuzi ya haraka. Mtaji wa 135,000 sio pesa, sio pesa. Mambo ambayo mimi nimeyapata kwenye biashara hii ni makubwa sana. Nilikuwa na duka la kompyuta na simu kwa miaka 10, na kwa ajabu tu, kwa sababu nilikuwa nimejiajiri, sikuwa hata na nafasi ya kwenda hata kusalimia. Lakini nilivyoanza platform hii ya biashara nikawa naifanya kwenye muda wangu wa ziada. Nikajikuta ndani ya mwaka mmoja nimegain knowledge na skills na nimekuwa huyu unayeniona hapa. Sikuwa coach mimi wala sikuwa mentor, but all those came baada ya mimi kuingia katika fursa hii ya biashara. Imenibadilisha akili yangu, imenibadilisha muonekano wangu, lakini hata moyo wangu pia umebadilika. Sikuwa naongea hivi, ila ni kwa sababu ya watu ambao nimekuwa nao karibu na vitu ambavyo nimekuwa influenced navyo. Lakini baada ya hapo, ndani ya mwaka mmoja nikaona kile kipato ambacho nilikuwa ninakipata kwenye faida ya kuuza simu na kompyuta ndani ya siku 5, 4, 3 na kipata katika biashara, basi reluctantly nikafunga biashara ile na nikafungua ofisi yangu ambayo inaitwa Afya Bora Kipato Imara. Kwa hiyo hapa mbele yako ni CEO and founder wa Afya Bora Kipato Imara. Nawasaidia watu kuboresha afya lakini kujenga kipato kuwa nini? Kuwa imara. Kwa hiyo na wewe unaweza ukabadilisha maisha yako katika wakati unaokuja na ukawa ni mtu ambaye umetajamalika na umenufaika katika mfumo huu. Kwa hiyo learn and practice immediately. Jifunze na chukua hatua ya kufanya kwa haraka. Avoid procrastination. Epuka neno nitaanza kesho. Umeelewa nilichokiongea? Chukua namba yangu ya simu 0685 61 87 84. Nami nitakusaidia kupata maelezo zaidi ya hapo. Napatikana Dar es Salaam, mtaa wa Tandamti na Lumumba Kariakoo, lakini online nipo na nafundisha watu zaidi sehemu na watu mikoani na sehemu nyingine nyingi tu ambao wanatumia platform hii kujiingizia kipato na kujenga maisha yao mazuri ya kesho na ya baadaye. Lakini hii ni sehemu ambayo wewe utatengeneza muda wako wa ziada katika ile kazi unayoifanya ukaingiza zaidi. Kwani kuna ubaya ukiingiza laki ya ziada? Kuna ubaya? Kwani kuna ubaya ukipata 50,000 ya ziada kwa siku? Kuna ubaya? Kwani kuna ubaya ukiingiza milioni kwa mwezi za ziada? Kuna ubaya? Sawa, una shughuli yako ya saluni, sawa, umeajiriwa, lakini ukaingiza na 500,000 ya zaidi, kuna ubaya? Hakuna ubaya. Kwa lolote lisilokuwa na baya ndani yake lina neema. Ukilifanya unaweza ukajikuta unatengeneza mafanikio makubwa katika wakati huu na katika wakati unaokuja. Ni Mbaraka Mbwambo, popote pale ulipo.
Nakushukuru sana kwa kuweza kuwa mchango mkubwa kuiona live hii na ukaweka sikio lako katika masaa ambayo mimi sina uwezo wa kukulipa. Mwenyezi Mungu mwenye karama zake na neema zake atakulipa katika muda huu ambao umeuwekeza hapa. Niseme tu Mungu akubariki sana, na hii iwe ni mwanzo wa session inayokuja ambayo itakayokuwa imefanywa katika siku ya Jumapili. Usipange kukosa, tutakuwa live, tutajifunza. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Ni Mbaraka Mbwambo, International Networker, lakini ni certified speaker, coach and trainer. Social media anapatikana Mbaraka Mbwambo, TikTok, Instagram, YouTube. Unanipata Mbaraka Mbwambo, nitafute kwa namba zangu 0685618784 au DM hapo katika akaunti yangu ni follow DM, andika neno business, niandikie namba yako ya simu, mkoa ulipo, jina lako, nami nitakupigia ili kukupa mwongozo zaidi kutokea hapo. Tuna kauli yetu tunayoisema hivi: afya bora, kipato imara. Amua, jiamini, anza. Wewe ni mshindi. Nifunge kwa salamu ya ushindi inayoitwa mantra. Mkono wako wa kulia weka katika sehemu yako ya moyo. Fungua maiki yako tuweze kuisoma dua hii kwa pamoja. Mimi ni mshindi,
Mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
mimi ninaweza,
Mimi ni mshindi,
Mimi ninaweza.
Mimi naweza.
mimi
Mimi
sitakata tamaa.
Mimi
sitakata tamaa.
sitakata tamaa.
sitakata tamaa.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba.
Ee Mwenyezi Mungu,
Mwenyezi Mungu.
Mimi ni mshindi,
Mimi ni mshindi.
mimi ni mshindi,
Mimi ni mshindi.
mimi ninaweza,
Mimi ninaweza.
mimi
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 ninaweza,
naweza.
Mimi
sitakata tamaa.
Mimi sitakata
sitakata tamaa.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba
sitakata tamaa.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba.
unisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Amina, amina, amina.
Amina, amina, amina.
Baraka nyingi ziwe katika upande wako.
Baraka nyingi ziwe katika upande wako.
Nikutakia usiku mwema and see you at the top.
Nikutakia usiku mwema and see you at bye bye.
Bye bye.
Bye bye, bye bye.
Bye.